Cha Timotheo wa kwanza 2 anzia mstari wa 8.
Timotheo wa kwanza, neno la Bwana linasema, basi nataka wanaume wasalishe.
Linasemaje? Anzia 9.
9.
Anasemaje?
Vivyo hivyo na wanawake.
Sasa maagizo yanatolewa wanawake jinsi watakavyokuwa katika kanisa la Mungu.
Vivyo hivyo wanawake
Anasema vivyo hivyo wanawake,
na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
anasema na wajipambe kwa mavazi ya kufanyaje?
ya kujistiri, ya kujistiri,
Wajipambe kwa mavazi ya kufanyaje? Kwa hiyo kumbe kuna mavazi ya kufanyaje?
ya kujistiri.
Hebu nisomee kitabu cha Mithali 7:10 tuone kama kuna mavazi ya aina nyingine.
Mithali 7:10.
Kanisa la Mungu wanawake wanapaswa wavae mavazi ya kujistiri.
Hakika
Sasa nisomee kitabu cha Mithali 7:10.
neno la Bwana linasema, natazama, natazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba,
Linasemaje? Sawa. Kwa hiyo kumbe bado kuna mavazi ya nini?
ya kikahaba, ya kikahaba,
Kuna mavazi ya nini? Alafu tumeona wanawake wanapaswa wavae mavazi ya nini?
ya kujistiri.
Sasa swali tuulizane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tumeona kuna mavazi ya kikahaba?
Hakika na makahaba huko vilabuni, huko vilabuni,
Suruali zinavaliwaga wapi? Wapi huko? Wapi huko? Alafu tumeambiwa wanawake wa Kikristo wanatakiwa wavae mavazi ya kufanyaje?
ya kujistiri, ya kikahaba,
Wasivae mavazi ya nini? Alafu unakuta mwanamke Mkristo amevaa siketi ya humu, amevaa suruali, na wakati Biblia imesema wasivae mavazi wapasayo watu gani?
makahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake wa Kikristo au wanawake walio katika kanisa la Mungu wanapaswa wavae mavazi ya kujistiri na wasivae mavazi ya wapasayo wanaume.
Hakika, hakika.